Hydroponic. Okay, nice, very very nice, very nice. Bro, nenda pale wapi? Nenda social media yote. Sawa? Tafuta like ama search hata kwenye Google tu hydroponic Tanzania. Let's search here. Tusiandikie mate. Uzuri wa vitu vya online bana, kila kitu unachofanya una uwezo wa kuaccess na ukajua hydroponic Tanzania, au sio? Niko sure ni sehemu chache sana. Angalia hizi kwanza, ni post elfu mbili na ngapi? Au ni watu au pre wanasemaga wanakuwaga interested tu. Sasa huyu toka 2021 maana yake hajai hata actually ni EBM Swahili, huyu ni mnamjua. Ni yule jamaa wa nini wa Marekani eh? Umeona? Okay, hydroponic farm unaona ndio hiyo. Au sio? Sasa wewe hapo mwanangu una opportunity kubwa sana ya kuwa namba moja kwenye hicho kitu unachokifanya. Kuna mdogo wangu mmoja nitaonyesha hapa anaitwa Johnson. Yeye waga ana spam, tunasema tuna spam the internet. Au sio? Yaani yeye vitu vyake anavyovifanya ana uwezo wa kupost kwenye kila social media. Sawa? Akisema anafanya, okay, nilimfundisha kitu inaitwa blockchain, like ku analyze data za blockchain inaitwa on chain analysis. Ukienda ukisearch Pinterest utamkuta, ukienda ukisearch kwenye Reddit utamkuta, ukienda kusearch Jamii Forums kwenye hiyo service utamkuta, ukienda kusearch Fiverr, yani huko ndo kabisa yani. Umeona? Kwa hiyo unachokifanya wewe unatakiwa uende uspam the internet kwa kuweka vitu kuhusu nini? Hydroponic Tanzania. Yani neno hydroponics na Tanzania, hydroponics Iringa Tanzania. Mtu akipost akitafuta hicho kitu kwenye internet popote, iwe ni TikTok iwe ni wapi, peji yako ionekane pale. Umenielewa? Kwa hiyo unachokifanya ya hydroponics, let's say leo post yako ya kwanza unaenda kutengeneza leo. Sasa shamba tunaolima, mfano Mbeya kule ukikodi shamba labda eka ni 100,000 200,000, au sio? How cheap is hydroponic compared to shamba? Sawa? Kesho ni kucontrol labda inaitwa nini, control wadudu, sijui viuatilifu nini, gharama za viuatilifu kwenye shamba na kwenye hydroponics kuna utofauti gani yani hapo, au sio? Kesho kutwa tunadili na watu wa budget, mtu wa budget kubwa au let's say mfanyakazi ambaye anapata mshahara 700,000, hydroponic gani ambayo inaweza ikamsuit, au sio? Mtu ambaye ana earn milioni 100 mpaka milioni ngapi, nini gani ambayo inamfit yeye, au sio? Kwa hicho kitu na mimi personally ambacho nafanyaga huwa naanziaga kwanza kwenye maandishi, I just write. Mimi napenda sana kuandika, so naandika naandika, nikishaandika, kwa sababu najuaga content ambayo nimeandika hashakum si matusi, naitaga ni content malaya, as in inaweza ikafit kwenye social media tofauti tofauti. Nitakachokifanya ile content ambayo nimeandika, si nimeipost labda Twitter kama thread, ama nimepost Jamii Forum uzi, kama uzi, ama nimepost kwenye website yangu let's say, nitaenda kuitengenezea video, sawa. Na video sio lazima uonekane bro, you just shika simu yako hiyo, hii hydroponic ndo hii hapa, au sio? Hii hapa gharama yake ni hiki na hiki na hiki na hiki. Unaenda shambani, so ili shamba ni hiki na hiki na hiki na hiki, au sio? So cost you compare hapa na hapa, hapa ni cheap kuliko kwa pale unapopost watu hawaoni kama ni AI ina post. Yani ile ya kwenda kupost tu tunauza hydroponic sijui mfumo wa hydroponic milioni 100 ile pale siku hizi hivi ni vitu AI inafanya, yani inaweza ikanifanyia ikanipostia hizo post hata 200 kila siku, unanielewa? But how watu wana rate, watu wanakumbuka nini wakiona page yako? Hicho ndo kitu ambacho lazima uingize uhai wako. Umeona? So nimechukua video yangu hapa how like comparison let's say ya shamba ambayo ni actual shamba liko Iringa bla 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 hydroponic nini ni machine naita naweza ita machine system. Okay, so system versus shamba nisha record na simu yako ya kawaida kabisa. Yani acha mwanzo kufikiria sijui ninunue iPhone 16 sijui ninunue S25. Simu yako ya kawaida kabisa, sawa? Mimi ningekuwa mimi sasa, ambacho ningekifanya nisha rekodi hiyo video na sound yangu iko pale, nakuja hapa, kuna hii kitu inaitwa What inaitwa audio extractor. You just search it, audio extractor, au sio? So mimi na upload hapa video yangu kwa sababu sina uwezo, sina mic, sina nini. So let's say okay, let's say this is my video here, au sio? So my video hapa ita extract audio, au sio? So hiyo audio ikisha extractiwa hapa, si nitai download? Sawa, nikisha download sina sound nzuri, nitakuja hapa kwenye, ndo naelekeza hivyo matumizi mengine ya AI. Kuna kitu inaitwa podcast Adobe Enhance, au sio? Hapa naenda nafanyaje? Na choose file na upload hiyo sound yangu. Sawa? Hii hapa inaenda kunitolea sound iwe kama nimerekodi na microphone. Actually it's better than microphone. Kama umerekodi tuseme ambayo ni tulivu. So ikisha enhance, Adobe Enhance ita download, lakini ina limits ya 30 minutes you can see, yani for free, of which ni nyingi sana. Total daily limit ni kwamba kwa siku usiedit video za zaidi ya audio, I mean ile sound ambayo ulisha extract unaiweka hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya kitu rahisi sana jamani, nakuja na drag video zangu zote hapa, au sio, kwenye CapCut application yangu. Hiyo ni kwenye simu, procedure ni ile ile. Kwa hiyo mfano hapa nikisha ukiclick hapa plus zinakuja hapa zote. Kwa hiyo nime click plus video na nini yangu imekuja hapa, au sio? Hii ni sound ambayo ilikuwa enhanced. So let's see this kwa mfano rahisi tu. Na page huwa nauzaga gadgets pia. So kwa mfano hii ndio ilikuwa sound ambayo nilikuwa nimerekodi. Umeona? Ah, sorry. Sound ni iko chini. Sorry.
Ya pekee na inayokuja na scroll, unaweza ukaifunga kabisa ili.
Oh, yeah. You can see it, ni kama yeah. You can see sound iko clear, very clear. Hapa nilikuwa na record hapa, watoto wanapiga makelele na nini namna gani, but hiyo Adobe Enhance ilinisaidia kufanyaje? Ku enhance. Nishamaliza na export video. What to do? Actually lazima unajua unavyo export, lazima uangalie ratio pia, au sio? So kwa sababu na export kwenye Instagram ni vertical hivyo. Nikishamaliza hapo naenda na post. Sawa? Ni kitu umekifanya, umetengeneza hiyo video, maybe process zote hizo mpaka umerecord, umefanya nini, umefanya nini, dakika 20 kwa siku, kutenga hizo kila siku, yani kuwa aggressive. Na video moja ni chache sana. Mimi huwa na advise watu at least una post video 4 kwa siku, au post video moja kwenye platforms 4 kwa siku. Umeelewa? You just spam the internet ili siku mtu akisearch kitu chochote anakuta pale. Mwaka 2023 serikali ilikuwa inatafuta watu, ilikuwa inatengeneza kuna kitu mfano like unajua NACTVET, si ndio? NACTE ilivyokuwa inahama kuwa NACTVET, wakawa wanatengeneza mtaala mpya. Sawa, so kwenye mtaala mpya wakawa wanaweka haya mambo ya digital, AI, sijui na blockchain na nini. Imagine mimi hata sijaisoma hivyo vitu chuo na nini, lakini wakuja wakanitafuta, wakanicheck. So basically like if your son ama mdogo wako ameenda kusoma leo, anasoma blockchain, anasoma kitu ambacho mimi nikiandika mwenyewe, na pale unakutana na profesa na nini, hawaelewi hivyo vitu kwa sababu era yao tayari ishapita. Ndio maana nasema nyie sasa hivi mnavyojifunza hivi vitu ni 1%. Ni vitu basic sana yani, havitishi, havina maajabu, lakini productivity yako itakuwa kwa kasi ya ajabu. Yani I'm sure next event kama ulifuatilia na ukawa unafanya hivyo kila siku, unajipackage vizuri, basi wewe mwenyewe utakuwa unashangaa vitu vinavyoendelea. So let me finish na watu wawili tu nimalizie like nini ambacho nataka kufanya na nini, msichana mmoja na kijana wa kiume mmoja.
Kama niwe mwisho, lakini kwanza kumwongezea huyo kaka mdada wa Hydroponics kimoja kuhusu swala la AI.
Yes.
AI unaweza ukaitumia one use case, mimi natumia personally kwa sababu mimi napenda mambo ya mapishi. Pika kitu kama haiendi vizuri, saa zingine naingia ChatGPT na naulizia kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini imetokea hivi, nimekosea wapi? Naweza ikaniambia kwamba labda jaribu, labda jaribu, labda jaribu hii, alafu naweza kujaribu next time itakuwa. Vile vile kwako inawezekana kwamba kuna changamoto unayopitia kwenye hydroponic system yako au kwenye pest control au chochote pale.
Yeah, sure.
Unaweza kaingia ChatGPT ukasema mimi hapa nafanya kazi ya shughuli ya hydroponics, nimepata shida fulani, nimejaribu ABC, bado shida ipo. Nifanyaje?
Inaweza kaishia kukushauri kitu cha kufanya ambao unaweza kupata solution hiyo. Kwa hiyo unaweza kutumia kwenye diagnostic na troubleshooting ya mambo yako ya kazi.
Yeah, sure.
Alafu ukiona kwamba hapo bado umekwama, ndio unaweza kusema kwamba uende kumwita mtaalamu kuja kukusaidia zaidi, rather than kukimbia kumwitia mtu afanye kitu ambacho unaweza kusolve mwenyewe.
Yeah, sure. But mara nyingi huwa mara nyingi mimi matatizo yangu huwa yanakuwa solved.